Karibu sana viwanjani na BM News TZ. Ni vikosi vya timu zote mbili zimeweza kutoka hii leo, na huku wenyeji wekundu Msimbazi Simba kikosi chao ambacho hii leo kitaingia dimbani kwenda kucheza ama kuvaana na klabu ya National Al Ahly kutoka pale nchini Misri katika mji wa Cairo. Kikosi cha wekundu Msimbazi Simba kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoanza kwenye mchezo wetu wa leo ama ni mchezo wa hii leo, michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Golini ni Ayub Lakred, imeendelea mara kwa mara kutegemewa kwa kikosi hiko cha Simba, lakini fullback namba 2 na namba 3 ni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Baba Malaika huyo, lakini 4 na 5 Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga Baka, lakini old midfielder amesimama Babacar Sarr, maana kwa maana kwamba bado anaendelea kuimarika na bado anaendelea kuaminiwa na kocha Abdul Haki Benchikha. Lakini 7 na 11 ameweza kufanya maboresho kocha Abdul Haki Benchikha kwa kuanza na Willy Essomba Onana Somba Somba katika mchezo huu wa leo. Lakini 11 ameanza na Kibu Dennis Prosper, kwa maana kwamba anahitaji mchezo uende kutumika kwa aina ya nguvu kweli kweli. Lakini 11 anasimama kama Kibu Dennis Prosper, lakini upande wa kulia amesimama kwa Willy Essomba Onana, kwa maana kwamba wote hawa wana uwezo wa kukimbia na wana uwezo wa kufanya attack endapo timu ya Al Ahly ikiwa imejilei katika eneo la katikati. Lakini 19 na 8 na namba 8 amesimama kwamba Fabrice Luamba Ngoma bado anaendelea kuimarika na bado kuendelea kujihakikishia eneo hilo la katikati na kuendelea kutawala katika eneo la central midfielder. Lakini pia namba 10 amesimama Chota Clatous Chama na 9 amesimama Pa Omar Jobe. Unadhani kwa nini kikosi cha wekundu Msimbazi Simba hii leo kimeanza na wachezaji hao kwa eneo la behind striker ameanza Chota Clatous Chama, kwa maana kwamba kocha Benchikha anahitaji kwenda kufanya finishing katika eneo la katikati. Lakini kule mbele Pa Omar Jobe ameendelea kuaminika na kuwepo katika kikosi hiki cha leo. Kuna kitu ambacho kocha Benchikha amedhani kitaenda kwenda kumpa matokeo siku hii ya leo. Kuna kitu ambacho kocha Benchikha anadhani leo kitaenda kutoa taswira katika mchezo huu wa leo, na ndio maana ameanza na wachezaji takriban ya wachezaji watatu, wote hao wana uwezo wa kufanya finishing katika mchezo huo wa leo. Na eneo la old midfielder pale yuko Babacar Sarr, kwa maana kwamba anahitaji kwenda kupata huduma kwenda ulinzi na kulinda madhubuti kwenye mchezo huo wa leo. Dakika 90 ndizo zitakazoenda kuamua katika mchezo huu wa leo.